Na tumeombea sana amani katika nchi ya Kenya.
Now, residents of Nanyuki in Laikipia County have been urged to explore alternative avenues for addressing concerns over the proposed construction of an Ebola quarantine center at the Laikipia Air Base. The appeal was made by the Laikipia North Peace Ambassadors, a youth group that promotes unity among communities in the county. The call comes as three families continue to mourn relatives who lost their lives during recent protests against the project. The group's chairman, Peter Loris, described the death as unfortunate, noting that the victims died during demonstrations against the facility rather than from the disease itself.
Lakini sisi already kuna watu watatu ambao wameuawa, wamekufa na si Ebola imewaua, wamekuja kwa sababu ya hiyo protest ambayo inafanywa. Sababu ni haki yetu ya kikatiba kufanya maandamano, lakini ifanywe kwa amani.
Mimi ninaomba tuweze kusuluhisha hii maandamano kwa amani na tusiwe watu wa kuharibu vitu za watu, kwa sababu mwenye unaenda kumharibia vitu si yeye ndio alihusisha kenye inaendelea.
Watu wanakuja by the name it demonstration against the Ebola quarantine. Hii maneno ilikuja hapa ya mambo ya Ebola quarantine, Ebola inapaniwa inajengwa hapa. Siku tu ilikuja siku ya kwanza. Sisi ndio watu wa kwanza hapa tulikataa. Sasa ndugu zanguni, maneno iko pale, imefikishwa pale bungeni, inadiskasiwa bunge na itafika kotini. Hii watu wanaamuka asubuhi, wanaharibu vitu za watu by the name, wana demonstrate maneno ya quarantine ya Ebola, wanafanya maasi mengi mengi. Hii maneno kwetu hatutaki.
Now, children.